Naam, habari ya usiku huu mtazamaji, karibu katika habari weekend usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu.
Amtafute mmiliki wa kampuni ya Lugumi.
Waziri Lugola amtaka mmiliki wa kampuni ya Lugumi ofisini kwake mwishoni mwa mwezi huu.
Wamekuwa na mwenendo ambao hauridhishi ndani ya chama.
Chadema cha watimua madiwani wake watatu Mbeya, wenyewe washangazwa na uamuzi huo. Namna sasa anaanza taarifa hii ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliibua tena sakata la Lugumi akilitaka jeshi la polisi kumsaka na kumkabidhi kwake mmiliki wa kampuni iliyopewa kazi ya kufungua vifaa vya utambuzi wa alama za vidole ambao ulitiwa saini baina ya wizara hiyo na kampuni ya Lugumi. Ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari. Taarifa zaidi na Raymond Nyamwihula.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amekutana na wanahabari jijini Dar es Salaam kutoa ripoti ya mambo mbalimbali aliyoyabaini baada ya ziara yake ya ukaguzi wa taasisi zilizo chini ya ofisi yake. La kwanza likawa ni la Lugumi kuwa amepatikana mpaka mwisho wa mwezi huu.
Nimemwelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi amtafute mmiliki wa kampuni ya Lugumi kokote kule aliko na kuhakikisha anamleta mbele yangu ofisini tarehe 31 mwezi huu wa 7 saa 2 asubuhi ili ajue hatima yake.
Mbali na hilo, akagusia pia zoezi la urejeshaji wa wakimbizi wa Burundi.
Hakuna sababu ya sisi Tanzania kuendelea kuwa na mzigo mkubwa wa wakimbizi ili hali nchini Burundi sasa kumetulia. Kwa hiyo wale ambao wameisha wekewa utaratibu warejeshwe Burundi mara moja.
Pamoja na yote, wanahabari wakataka kufahamu utekelezwaji wa maagizo yake kuhusu kusakwa kwa mbwa askari Hobi ambaye bado hajapatikana huku muda aliotoa ukiwa umekwisha pita.
Nimekubaliana na Inspekta Jenerali wa Polisi jana kwamba waingie kwa undani sana kufanya uchunguzi wa nini kimetokea kwenye kikosi hicho, alafu baadaye wanipe taarifa. Kwa hiyo jambo hili sasa linaenda kufanyiwa kazi na Inspekta Jenerali wa Polisi. Na nyinyi sasa wanahabari, kwa kuwa jambo hili sasa linaenda kuchunguzwa, naomba sasa tuache chombo hicho kilichunguze, kilitazame, alafu tuone nini cha kufanya.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema suala la Watanzania kufanya kazi za kujiingizia kipato kwa saa 24 bado ameliacha mikononi mwa IGP Simon Sirro akisubiri taarifa yake, huku pia akiwataka watendaji katika jeshi la magereza kuyafanyia kazi maelekezo ya hivi karibuni ya Rais Dr. John Magufuli.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbeya mjini kimewavua wanachama wa diwani wake watatu kwa tuhuma za utovu wa nidhamu, wakidaiwa kukiuka miongozo ya chama hicho katika kutekeleza majukumu yao. Madiwani hao ni Newton Mwatujobe wa kata ya Mwanga, Humphrey Ngalawa wa kata ya Iwambi na Geoffrey Kajigili wa kata ya Sisimba ambaye amezungumza nasi na kushangaa chama chake. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Tamko la kusimamishwa kwa madiwani hao limetolewa na mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbeya, Obadia Mwaipalu. Sababu kubwa ikitajwa kuwa ni utovu wa nidhamu na kudharau maamuzi ya chama.
Sababu zilizopelekea kufikia maamuzi ya kupendekeza kuvuliwa wanachama madiwani hawa watatu ni utovu wa nidhamu uliokithiri. Wamekuwa na mwenendo ambao hauridhishi ndani ya chama na wamekuwa wameonywa mara kwa mara, lakini hawajaweza kubadilika.
Mwanasheria wa Chadema Boniface Mwabukusi Ameeleza kuwa kitendo cha kuvuliwa wanachama tayari kimekwisha waondolea sifa za kuwa madiwani.
Kwa hiyo unapoondolewa wanachama, ukienda kwenye sheria ya uchaguzi inakueleza kwamba moja ya sababu za mtu kuondolewa kwenye udiwani ni kukosa sifa za wanachama. Kwa hiyo sisi tukishaondolewa wanachama wanakuwa wamekosa sifa za kuwa diwani.
Mmoja wa madiwani hao, Godfrey Kajigiri, ameeleza kushangazwa na uamuzi huo na kueleza kwamba msimamo wake atautoa mara baada ya kupata barua rasmi.
Cha msingi mimi nachowaomba wakiweza walete haraka sana barua hiyo ili nijue nifanye maamuzi nikiwa na barua. Lakini cha msingi zaidi, watu wengi wafuatie clip mimi nilizokuwa nizifanya. Mara nyingi mimi nimekuwa nikipigwa vita kwa sababu nimekuwa nikihimiza maendeleo.
Kulingana na Chadema wilaya, diwani Kajigiri amedaiwa kumpigia kampeni hadharani naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa anastahili kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini wakati muda wa kampeni ukiwa bado haujafika. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imefanya uteuzi wa madiwani 8 wa viti maalum kujaza nafasi za wazi za madiwani katika halmashauri 8 za Tanzania bara. Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amesema uteuzi huo umefanyika baada ya NEC kupokea taarifa ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuitaarifu tume juu ya kuwepo kwa nafasi za wazi za madiwani wa viti maalum wa CCM na Chadema.
Wa kwanza ni ndugu Ajira Rajabu Kalinga wa Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea. Wa pili ndugu Mary Kazindogo Mbilinyi wa CCM kwenye halmashauri ya wilaya ya Makete. Wa tatu ni ndugu Zainab Abd Mabruk wa CCM kwenye halmashauri ya manispaa ya Kongwa. Wa nne ni ndugu Restuta Alois Guardian wa CCM kwenye halmashauri ya wilaya ya Muleba. Wa tano ni ndugu Siglinda Sylvester Ngwega wa CCM kwenye halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Wa sita ni ndugu Zena Saidi Ruzwiro wa CCM kwenye halmashauri ya mji wa Kahama. Wa saba ni ndugu Neema Michael Masawe wa Chadema kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli. Na wa nane ni ndugu Theodora Muyula Kalungwana wa Chadema kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage. Maabara ya nyuklia inayotajwa kuwa kubwa na ya kisasa zaidi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara inayojengwa nchini inatarajiwa kukamilika na kuanza kutumika ifikapo mwezi Septemba mwaka huu. Maabara hiyo inayojengwa eneo la Njiro jijini Arusha yaliyopo makao makuu ya Tume ya Taifa ya Nguvu za Atomic hadi sasa inatajwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.25. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Nguvu za Atomic Profesa Lazaro Busagala anasema matumaini ni kwamba baada ya kukamilika kwa maabara hiyo itakuwa na jukumu la kupima sampuli mbalimbali za mionzi pamoja na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kujifunza kuhusu teknolojia ya nyuklia.
Investment ambayo imefanyika hapa ni faida kubwa kwa Mtanzania yoyote, kwa vyakula vinavyoagizwa, kwa x-ray zinazotumika hospitalini na kwa madini na watu ambao wanafanya kazi kwenye madini, hata kwenye viwanda na maeneo mbalimbali.
Akiitembelea mradi huo na kujionea hatua za ujenzi wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe anasema uwepo wa maabara hiyo unaihakikishia nchi usalama zaidi.
Usalama utaongezeka kwa sababu tume hii kimsingi ina ofisi zake kwenye mipaka yetu ili kuweza kuangalia vitu vinavyoingia kutoka nje, kama je, vina mionzi, hiyo mionzi yake ikoje, vina mionzi au havina mionzi ambayo inaleta madhara. Sasa kwa sababu tume ina ofisi kama hizo, sampuli zake huwa sasa zinaweza zikaletwa hapa zikapimwa.
Fedha za ujenzi wa maabara hii zimetolewa na serikali ya Tanzania, huku vifaa vinavyosimikwa hapa vikitolewa kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya EU. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameitaka bodi ya mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA kufanya kazi kwa weledi huku ikihakikisha inaongeza mapato na kusimamia mikataba ipasavyo kuhakikisha Watanzania wengi wanapata huduma ya maji safi na salama kwa wakati. Amesema hayo wakati akizindua bodi ya DAWASA chini ya mwenyekiti jenerali mstaafu Davis Mwamunyange.
Mradi kama wa miezi 15 hauwezi kuchukua miaka 3 ama 4. Hapo kuna kitu sio sahihi. Ule mradi wa visima 20, ule mradi ulitakiwa miezi 15. Sasa hivi umeshachukua, ulianza mwaka 2014, leo 2018. Kuna mteja mmoja, sitotaja jina, nitatumia neno X. Anatumia kwa siku lita milioni 2000. Sasa hivi anahitaji maji mara mbili, mara tatu. Kila mwezi atakulipa milioni 150. Ipo pesa, lakini hakuna mtu anayehangaika. Bodi ya DAWASCO iliyokuwa zamani, sijui kama ilikuwa mnalijua. Management ya DAWASCO sijui kama hili mnalijua. Na ubaya zaidi, mita hizi zinazotakiwa kama ni mita ya umeme, mita ya maji, inatakiwa iwe na seal. Nimeenda kule hakuna seal. Namuuliza technician, wewe kwa nini hukuweka seal? Asema, mheshimiwa, sijui nimefanya matengenezo. Nikamwambia seal inachukua muda gani? Oh, hana majibu.
Ni Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji na umwagiliaji. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amempokea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Korea Lee Nak-yon ambaye amewasili nchini jioni ya leo kwa ziara ya kikazi ya siku tatu. Waziri Mkuu Lee Nak-yon ametembelea Tanzania ikiwa ni hatua ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa ngazi ya juu wa nchi hiyo kufanya ziara ya kiserikali tangu nchi hizo zianzishe mahusiano ya kidiplomasia mwaka 1992. Katika ziara yake ameambatana na ujumbe wa maafisa wa serikali, wabunge na wafanyabiashara wakubwa ambao watashiriki kongamano la kibiashara baina ya Korea na Tanzania lililopangwa kufanyika kesho kutwa jijini Dar es Salaam. Kesho Waziri Mkuu Lee Nak-yon atakuwa na mazungumzo rasmi ya kiserikali na mwenyeji wake pamoja na viongozi kadha wa serikali, na pia watashuhudia uwekaji saini mkataba wa kuondoa hitaji la visa kwa watu wenye hati za kusafiria za kidiplomasia na za utumishi. Akiwa nchini pia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Korea anatarajiwa kuzuru Ikulu kukutana na Rais Dr. John Magufuli. Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Weekend, naitwa Rose Mrutu. Rais Dr. John Magufuli leo ametoa pole kwa familia ya Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete kufuatia kifo cha mkwewe marehemu Mzee Rashid Mkwachu ambaye amezikwa jana jijini Dar es Salaam. Marehemu Mzee Mkwachu ndiye baba mzazi wa Mama Salma Kikwete na alifariki Alhamisi hii akiwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Akiwa nyumbani kwa wafiwa maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli aliambatana na mkewe Mama Janet Magufuli. Baadhi ya walimu wa shule za msingi katika manispaa ya Tabora wamelalamikia ukosefu wa vitabu vya masomo ya darasa la 4, hali inayowalazimu kila mmoja kufundisha masomo ya darasa hilo kwa kadiri anavyoona inafaa, huku wakiwa na hofu ya wanafunzi wao kutofanya vyema katika mtihani wa taifa wa darasa la 4 unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Wakizungumza katika mkutano kati ya walimu wanawake na mbunge wa viti maalum Munde Tambwe, walimu hao wamesema kuna kila haja kwa serikali kusambaza haraka vitabu vya darasa la 4 ambavyo vimeadimika baada ya baadhi ya vitabu visivyo na sifa kufutwa. Kutokana na kilio hicho, mbunge Munde ameahidi kulifikisha suala hilo serikalini, huku afisa elimu taaluma shule za msingi akiwataka walimu kuvuta subira wakati suala hilo likiendelea kushughulikiwa.
Hatuna vitabu hadi leo. Walimu tumekuwa tukifundisha kwa kutumia uzoefu, Tunatumia vitabu vya zamani, tunaweka kamchopeko kale ka umahiri, japo vitabu haviendani na sera. Tunakwenda wapi?
Tunakuwa tunaingizwa kwenye makato ya mikopo ya elimu ya juu wakati hatujasomeshwa na wala hatujalipiwa. Sasa nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mbunge ulifanyie kazi hili kwa sababu linatuletea shida na linatusababisha tuishi kwa shida.
Tuendelee kutumia ile ya kulinganisha mada unayotaka kufundisha na kitabu gani ambacho ni kizuri zaidi, ila naamini vitabu vitakuja, ila vitakuja kwa awamu.
Namna sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Namna sasa tunahitimisha habari wikendi usiku huu kwa muktasari.
Amtafute mmiliki wa kampuni ya Lugumi.
Waziri Lugola amtaka mmiliki wa kampuni ya Lugumi ofisini kwake mwishoni mwa mwezi huu.
Wamekuwa na mwenendo ambao hauridhishi ndani ya chama.
Chadema cha watimua madiwani wake watatu Mbeya, wenyewe washangazwa na uamuzi huo. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada katika habari wikendi usiku huu. Ulikuwa nami Rose Mrutu. Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa heri.